Huku mnatokea huko. Mimi nakwambia sasa hivi na hivi vitu hifadhini na yani nipo very clear. Yanga level yake ilipofikia sasa hivi sio timu ya kuogopa Simba. Na ndio maana Simba sasa hivi wao ni historia kumfunga Yanga. Yaani wao ni historia kumfunga Yanga. Sisi quality yetu ni kubwa, tuwezi kukaa tukawaza eti tundusha point kwa ubwana. Haiwezekani. Basi. Hii ni warm up. Hii sio game ya wachezaji kupata stress. Hii Jumapili sio mechi ya players kupata stress kabisa. Hawa tukaamua Jumapili Metacha akaanza, Diarra namba 6 wanakufa.
Metacha golini, Diarra namba 6.
Diarra namba 6 wanakufa. Tukaamua Kibwana Shomari cheza winga moja, winga ya kushoto tumpeleke nani? Hapo 9 hapo tunaamua na Dickson Job hapo. Watakufa tu. Wale hawana, yani sisi kia tunapopindua hivi. Hatuoni tunapocomokea. Yanga hii kaingia kwenye mfumo Mwarabu, katafuta kwa tochi kwake. Yanga hii kwenye mfumo Mazembe katafuta. Tushindwa kumshinda Kolo kweli. Zitapigwa pasi laki 8, daktari anageuka na ikauka Aucho, anafumaka Aucho kwa tabia zao wanamrukia rukia wakati wa mechi zake. Lakini hawapo hawafui dafu. Aucho anachukua anamgia Bangala, anamgia Shwaboy, anamgia Ziki, pasi chapiga laki 8 pale ulimi huu. Na mpira si mchezo wa umri hivi. Sababu kwa speed ya Morocco wa sasa hivi, huyu Morocco speed yake na fomu yake ya sasa hivi. Kwa speed na fomu ya bwana Musonda. Ila kuna tuta.
Yes, ikiwa homa ya dabi ya Kariakoo inaendelea kupanda katika vijiwe mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam pamoja na Tanzania nzima, nikiwa na maana moja mchezo mkubwa kweli kweli ambapo Simba Sports Club tutakwenda kualika Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili tarehe 16. Nipo hapa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans Ali Shaban Kamwe, ambaye tunakwenda kuzungumza naye kama Young Africans wamejiandaeje kuelekea mchezo huo, lakini mengi ambayo yanaendelea kwenye kambi ya Yanga atakwenda kutueleza hapa. Ali, heri.
Heri mama, anasemaje ndugu yangu?
Mimi kwangu salama, kwako?
Shukuru Mwenyezi Mungu bwana, tuko salama kabisa.
Tunakwenda kwenye dabi Sheikh.
Tunakwenda kwenye Kariakoo Derby. Tunakwenda kwenye mchezo mkubwa, mchezo muhimu kwa mashabiki na wanachama Young Africans, mchezo muhimu kwa wachezaji wetu, uongozi wa Young Africans, na inshallah tutakwenda kufanya vizuri.
Kuna hofu kama Young Africans mnayo kuelekea kwenye mchezo huu kwa sababu zimesalia mechi tatu? Kama Yanga atapata alama 7 kwenye hizi mechi tatu, 5 zimesalia kwenye ligi kumaliza, 3 kama Yanga atapata alama ili kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Sisi hatuna hofu kwenye kupata point 3 kwenye Kariakoo Derby. Hatuna wasiwasi kabisa. Yaani ule ni kama unajua chumba chako ukiwa umepanga hata umeme ukatika vipi.
Unajua tu mshumaa ulipoweka.
Unajua mshumaa uko pale, kibiriti kiko pale, unajua kabisa njia hii kuna waya hapa kuna nini. Kwa hiyo sisi wale tunawajua kama chumba tulichopanga, yaani hawatusumbui.
Rahisi sana.
Rahisi sana kumfunga Simba, sana kumfunga Simba, sana sana sana. Yaani wala hatuna pressure. Tunajua tunapompatiaga yule.
Lakini Ali, mnakwenda kucheza na Simba ambaye watu wanasema wameshajipata sasa. Wamejitafuta wewe, wamejipata. Mechi za hivi karibuni wameshaanza kujua mfumo gani ambao ni sahihi, striker gani ambaye ni bora. Hauhofii hii inawezekana ikawa ni point nyingine ya wao kurejesha ule ufalme wao kwenye dabi ya Kariakoo?
Wamejitafuta, wamejipata kwa nani?
Kwa Yanga.
Yefu. Ndugu yangu wewe.
Haiwezekani kwani kwa Yanga?
Wamejitafuta, wamejipata kwa nani? Unajua shida, kipimo cha ubora nchi hii ni Yanga. Jitafute, njoo ucheze na Yanga. Afu tupata majibu. Kwa hao wamesema wamejitafuta, Jumapili watajua.
Kwa nini ni Yanga?
Kama wanawaza ni 100% watajua ni 30%. Bado sana, bado. Bado. Bado.
Mechi hilo
Tunawaheshimu tu kama timu kongwe, lakini kwa nyakati hizi sio timu ambayo inaweza ikainyima usingizi Young Africans. Sio timu ambayo inaweza ikaifanya Yanga ikaenda kwenye mechi ya timu yao inadunda. Hatuna wasiwasi wowote na mabwana. Nakwambia tunawajua kama chumba tulichopanga. Hata umeme ukatika sisi tunajua jinsi ya kuwasha mshumaa hapo ndani.
Simba Sports.
Unajua kwenye michezo hivi karibuni sisi tumeshawavua wale. Yaani unajua timu iko vizuri. Tumeshavua wale mara tatu. Yaani wanatangulia kufunga tunarudi. Wanatangulia tunarudi. Wanatangulia tunarudi. Hiyo ni quality kaka. Kwa hiyo sisi tunawajua wale vizuri. Hata wafunge goli dakika ya kwanza, mashabiki wetu waweze kukutana na stress. Wanajua tufika dakika 20 na ngapi, 20 na ngapi hapo watakanyaga hapo. Kwa hiyo tunajua ni watu ambao kama mechi yao ikifika, kama sasa hivi vikao vingi, wanafanya vikao vingi, mikwala mikwala mingi. Na juzi namshukuru Mwenyezi Mungu ametamka wenyewe kwamba sasa kuifunga Yanga ni sehemu yao Ya historia, yani kumfunga Yanga ni sehemu ya historia kwa wachezaji waende wakafe pale uwanjani. Kwa hiyo tunatambua mahala ambako tulipo sasa hivi ni mahala ambako wanatamani kufika. Kwa hiyo ili wafike lazima watufunge wapate historia. Kwa mwaka 2023 tulimfunga Yanga akiwa kwenye ubora wake. Sasa mimi nimwambie ndugu zangu, ni historia pekee ambayo wanaitengeneza Jumapili wao ni kutokuleta timu uwanjani. Lakini wakileta tutawakanda. Lazima tuwakande kama kawaida yetu. Yaani wao kama wanatafuta historia Jumapili, wasilete timu pale Benjamin Mkapa. Wakithubutu tu wakapeana ujasiri, twendeni, wameisha. Tutawakanda. Nini nimeambiwa waandishi, andaeni mabarafu tu. Yaani mje muwapoze. Maana tutawakanda shekhe, hawataamini wale.
Rahisi sana kumfunga Simba kiasi hicho Ali.
Sasa shekhe, sisi tuna sasa na yule Simba kweli. Ziko timu Yanga za kapata stress, sio huyu Kolo. Hatujai kuwa na mashaka hata kidogo. Na ndio maana sisi tumetulia, tunawaangalia, wanavutapatapa. Pa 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 pa. Wanatapatapa tu, saka mauti na imeshawaingia wale. Ndio maana kila siku mikutano, kila siku wameingia hapa, wameenda huko, wameenda hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Sisi tunawatazama tu. Tunaambia pale Jumapili inshallah.
Moja ya kauli ya rafiki yako msemaji wa Simba Sports Club, mkuu wa idara ya habari Ahmedyally anasema kwamba hawawezi kuruhusu kuwa miongoni mwa timu ambazo zitawapa ubingwa Yanga. Na ingawa kama Yanga atapata alama 3 Jumapili, atakuwa amesalia na alama 4 kutangazwa kuwa bingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hilo hawezi kuliruhusu.
Ahmed sijui imekuwaje. Sijui sasa sijui ukishakuwa kolo na wewe mambo yanaanza kupotea kichwani, hata sielewi. Anasemaje hawezi kuruhusu sisi kuwa bingwa wakati tayari mzungu wa kwanza akatuchangia alama moja. Yaani kwenye hizi round tuko sasa hizi yeye pia akashatugea moja. Kwa hiyo ina maana kwa mahesabu kwenye ubingwa wetu naye yumo. Yaani tayari yumo, akashatuchangia moja. Sasa anasemaje hawezi kuruhusu?
Kwa ruhusu mapema sana.
Yaani ningemuuliza wao usharuhusu mapema sana wakati Aziz Ki anapiga ule mkwaju pale. Uliwagea Yanga pointi moja, sasa huwezi kuruhusu vipi? Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Washatuchangia moja wale. Labda aseme hatuwezi kuruhusu kuchangia nyingi. Lakini kuchanga tayari.
Kama uliochanga naye kachanga.
Kachanga moja. Sasa asemaje hawezi kuruhusu? Kachangia moja. Yeye aseme hatuwezi kuruhusu kumpa pointi nyingi Yanga 4. Aseme hivyo utamuelewa. Lakini msimu huu timu pekee ambayo imetugea pointi 3 ni EF. Kwa sababu alitufunga watu, tumemfunga marudiano. Ndio katugea pointi chache mpaka sasa hivi. Wengine hawa shekhe ni 4-6, 4-6, 4-6. Sasa anasemaje hawezi kuchangia? Yeye tayari na moja akatugia msimu mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili tunamkanda tunachukua 4. Anasemaje hawezi kutuchangia? Tayari amemkumbushia Ahmed ushachanga tayari, sema mchanga kidogo. Lakini tayari umechanga eh.
Alichanga kidogo.
Yaani tayari hii safari haijaacha mtu. Hii kama safari ya bichi.
Hii safari ya bichi kweli.
Yaani huwezi kuacha mtu hii.
Ni kuelekea mchezo wa watani wa jadi Young Africans wakiwa wageni dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumapili hapo kitaumana kweli kweli. Yanga amesaliwa na alama 7 ili kutangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara rasmi kabisa. Kwa maana kwa sasa na pointi 68. Kama atafikisha pointi 75 atakuwa anatangazwa kuwa bingwa wa ligi ya soka Tanzania bara. Ali, nachotaka kujua hali sasa ya timu, wachezaji wanazungumza nini wakati huu? Maana mchezo wa kwanza ni Simba wao walianza, alafu nyinyi mkaenda mkamaliza kwa bao la Stephane Aziz Ki. Kwa wakati huu wachezaji vikao vyao vingi vinazungumza nini kuelekea huu mchezo?
Wachezaji wetu mimi sikufichi ndugu yangu. Focus yao kubwa ipo kwenye mchezo wa Rivers. Hii ni warm up. Hii sio game ya wachezaji kupata stress. Hii Jumapili sio mechi ya players kupata stress kabisa. Hawa tukaamua Jumapili Metacha akaanza, Diarra namba 6 wanakufa.
Metacha golini, Diarra namba 6.
Diarra namba 6 wanakufa. Tukaamua Kibwana Shomari cheza winga moja, winga ya kushoto tumpeleke nani? Hapo 9 hapo tunaamua na Dickson Job hapo. Watakufa tu. Wale wale hawana pani, sisi kia tunapopindua hivi. Hatuoni unapochomokea. Kwa tuweze tu player amekaa na mza kichwa kokolo.
Wana Jean Baleke wale. Wanasema amewaka.
Kawaka. Kwa Yefu? Tunauliza kumewaka nani? Yaani sisi tunachokiangalia kwa mfano huyo umemtaja sijui nani huyo umemtaja nani?
Si yupo ligi kuu naye. Jean Baleke.
Role model wake huyo ni Mayele. Juzi mchambuzi Amri Kiemba amesema kipimo cha washambuliaji nchi hii ni Fiston Mayele. Kwa kila mshambuliaji anapambana kuwa kama Mayele. Sasa huyo anakutana na role model wake. Mayele bado goli 2 afikishe goli 50 toka amejiunga na Yanga. 2 Mayele kasema atawakanda mnyama kama alivyowakanda kwenye ngao na ufungua msimu. Kwa hiyo sisi kila kitu kiko sawa shehe.
Watu wawake huko wazime, sisi tunasubiri Jumapili. Wala hatuna pressure. Tutawakanda, yani lazima wakandwe.
Una wasiwasi hali unavyozungumza kama ni mchezo wa kawaida kama michezo mingine.
Bana, ile timu ya kawaida mno. Nyie sijui nyie mnaiangaliaje ile timu. Timu ya kawaida mno ndugu yangu nakwambia. Tutawakanda vizuri, tuwe subiri. Sisi tunajua watakuja pa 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 pa. Dakika zao 15 20 wanaingia kwenye mfumo. Yanga hii kaingia kwenye mfumo Mwarabu, katafuta kwa tochi kwake. Yanga hii kwenye mfumo Mazembe, katafuta. Tushindwa kumshinda Kolo kweli. Zitapigwa pasi laki 8, daktari anageuka na huko Aucho, anafumaka Aucho kwa tabia zao wanamrukia rukia wakati na mechi zake. Lakini hawapo hawafui dafu. Aucho anachukua anamgia Bangala, anamgia Shwaboy, anamgia Ziki, pasi chapiga laki 8 pale ulimi huu. Na mpira si mchezo wa umri. Piga pasi nyingi na mesafa, umri tayari unaweza kuwa hukumu. Mlimi ipo nje unakimbia mdomo wazi. Ndio vitu vinaanza kuingizwa kwenye njia sasa. Papa Morocco kwenye box. Mimi sijui, yeye ngine anaona kama tuta hivi. Yaani kichekechaga hivi, mechi kama ina tuta hivi. Sababu kwa speed ya Morocco wa sasa hivi, huyu Morocco speed yake na fomu yake ya sasa hivi. Kwa speed na fomu ya bwana Musonda, ila kuna tuta. Kwa sababu ili wazuie wavute wakate wale. Hivi hivi ulimi utatanisha.
Kwani hawana beki wa kuwakaba hao Sheikh?
Yupi?
Enoch Baka Inonga,
Mpira mchezo wa umri ndugu yangu. Baka aende kulia au kushoto. Akabe huku na huku aje kwa Zikia aende kwa Mayele. Ndugu yangu mpira mchezo wa umri ndugu yangu.
Joash Onyango, Ule Urusu.
Mpira mchezo wa umri, wewe utaona. Yaani kuja kuna ukamia afu kuna kuuhalisia. Kukamia wataweza dakika 20. Uhalisia utahukumu dakika 70. Yaani ukamia watakuja mashabiki wao wanaaminishana. Baada ya hapo reality itakuja kuhukumu. Nani mwenye quality? Nani ana timu bora? Sisi golini tuna Djigui Diarra. Clean sheet 15 ka match namba zake za msimu uliopita. Tuna Juma Shaban, tuna Ois Lomalisa. Katikati hapa sasa hivi kufikia mwalimu wetu anachukua jezi anarusha tu. Atakaye daka, nani kadaka, Medaka Dumbia utaanza wewe. Nani kadaka, Medaka Lisonjobu utaanza naye huyo. Nani Baka utaanza wewe. Yaani mshafika hatua quality ya pale tumeshasheheni. Midfielders na Yannick Bangala, Khalid Aucho, Abakari Salum Shua Boy, Mudathiri haya. Shaka hii timu inasumbuliwaje na Kolo hii? Kolo inaisumbuaje hiyo timu hiyo? Hawezi kusumbua Kolo hiyo timu hiyo. Hawezi. Nakwambia watakuja wakukamia, lakini dakika 70 reality itafanya kazi.
Ali, kuna uchambuzi ulikuwa ukiendelea kuhusiana na Stephane Aziz Ki mwamba huyu wa Ouagadougou. Kabla ya juzi kutia hat-trick, watu walikuwa na hofu naye hapa. Bila shaka yote hii ni alamu ya kwamba kwenye dabi Yanga mpo kamili kabisa.
Wazungu wana msemo wao mmoja wanasema form is temporary, class is permanent. Azizi anaweza kuwa alipitia ups and down kwenye fomu yake, lakini class yake we can't doubt. Class ya Azizi anapokuwa kwenye form you can't doubt. Ni mchezaji wa viwango vya juu mno. Sasa pale juzi ilikuwa ni test ya kutest class yake kuelekea kwenye dabi. Azizi ni big game player. Ni big match player, mtu ambaye anaweza kaamua mechi kubwa katika namna ambayo wewe huwezi kutarajia. Kwa hiyo sisi tukishakuwa naye kwenye pitch yule, hata mita 40 mpira tukianzishana Mayele kaanza, Azizi anaweza akatengewa akafunga goli. Big game player wana decision ambazo huwezi kuzitarajia. Kwa hiyo sisi tunaye, anaweza kaamua mechi hiyo muda wowote ule. Na kizuri kijana Morogoro anamfahamu yule. Anamfahamu vizuri. Alienda akarudi akachungulia akarudi.
Jana Morogoro nani?
Azizi akaambiwa unahangaika. Kwa hivyo kazi Azizi alikaa hivi. Akaambiwa unahangaika. Akachungulia, akachungulia kijana mmoja, akachungulia, kainama, kainuka, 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 we. Ngoma imekuja akabilingita huko. Atakuja kuwaua. Raha sana Yanga basi kwambie mtu ndugu yangu. Yanga raha sana. Tumalize bana ndugu yangu tukaendelea shughuli.
Bwana Ali, nataka unijibu sasa swali langu la mwisho hili. Young Africans ni mnaelekea yani kwenye asilimia nyingi mnaelekea kutangazwa kwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na bila shaka vilabu vingine baadhi vishakubali kwamba msimu huu yashaisha, yafuate yanayokuja huko msimu ujao. Bila shaka yote alam kama mtaangusha alama kwenye huu mchezo, mtakuwa mna pressure ubingwa
Tuangushe alama kwa nani?
kwa Simba.
Tuna mfano gani wewe?
Kwani haiwezekani kuangusha alama?
Haiwezekani Yanga kuangusha alama kwa huyo. Tufungwe au wasema kupata alama moja?
Kufungwa na hata kupata alama moja.
Alama moja ni mafanikio makubwa atakayoshangilia msimu wote huu. Kufungwa Yanga haiwezi kufungwa na Kolo bwana.
Kwa nini yale wakati wewe ni mtu wa soka unaamini kwamba mpira wa miguu ni mchezo?
Yanga haiwezi kufungwa na Kolo bwana, timu mbovu ile bwana, itafungaje Yanga bwana wewe? Nyewe shida yenu ukweli mnaokopa kwepa tu. Hamtaki kusema ukweli, ukweli mnazunguka zunguka, mnaingia huku mnatokea huku. Mimi nakwambia sasa hivi na hivi vitu hifadhini na yani nipo very clear.
Yanga level yake ilipofikia sasa hivi sio timu ya kuogopa Simba. Na ndio maana Simba sasa hivi wao ni historia kumfunga Yanga. Yaani wao ni historia kumfunga Yanga. Sisi quality yetu ni kubwa, tuwezi kukaa tukawaza eti tundusha point kwa ubwana. Haiwezekani, hakuna namna hilo, hamnawezekani.
Mwisho, zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao watakwenda kushuhudia ama kuutazama mchezo huo wakiwa nyumbani kwao.
Mashabiki wa Young Africans hakuna sababu ya kukaa nyumbani kwa sababu unajua Bongo kuna tabia kwamba mechi hii wao wenyeji tutapata hela. Sisi tunataka mashabiki wetu waje tupate furaha. Kwa hiyo tunaomba mje Benjamin Mkapa. Mkija mtulie, tulete shangwe. Point tatu ni uhakika. Yaani kama sio Mayele, Morocco, Musonda, Aziz Ki, basi muda atawaweka. Mfungaji wa bao bora kabisa la hatua makundi barani Afrika.
Namuona Bernard amerejea.
Ah, umemkumbuka?
Nimemuona.
Juzi alikevu. Unajua ni mazoezi, unajua kijana Morogoro alikuwa na akili. Hii mechi angewaambia Dake Beno. Kijana Molo angekuwa na instincts zile za kibingwa. Bebe unisaidie hii mechi.
Angesoma Cuba.
Kwa sababu alipokevu kule Morrison ni magoli ya magolikipa ukienda mbavu. Operation hiyo. Kwa sijui, mimi sijui, lakini mimi kiukweli kabisa nikifunga macho nikifumbua anakufa vizuri. Tunamkanda vizuri tu ndugu yangu. Yaani tunamkanda. Na mkumbusheni Bwana Ahmed. Mwambie Yanga wanasema wewe tayari ushachangia.
Yeye kashachangia moja.
Changia moja kwenye safari yetu ya beach.
Bwana ni Ali Shaban Kamwe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Young Africans. Alikuwa hapa akizungumza nasi katika mahojiano moja kwa moja ambayo ilikuwa inahusu mchezo wa Yanga ambao watakuwa wageni dhidi ya Simba Sports Club Jumapili hapo Lupaso. Sisi tutakuwa ni mashuhuda tu ambao tutakuletea ambacho kitakachojili. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, nyuma ya kamera alikuwepo ni Tolu Mtumbaya Novatus akihakikisha kwamba unapata kile ambacho kilikuwa kinajili hapa. Cha msingi zaidi ni kusubscribe Bonatv, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote unatupata kama Bonatv. Kwa heri hadi wakati mwingine.